Kwanza tufafanue maana ya ngonjera. Haleluya. Zote hizi ni namna za kusema kwamba Mungu umenisaidia sana hata kuondoa mawazo machafu yale, kwa sababu wiki yote nikawa nakumbuka baba alitufundisha muda mrefu kidogo umepita, akasema kwamba tutakuja kwenda jela. Sasa katika eneo la jela akagusia kwenye eneo ambalo akatukuta wengi kwamba tutafika kule jela, wakati mwingine tutavuliwa nguo, basi nakuta mazingira hayaeleweki. Lakini nikawa nakumbuka kwamba Mungu nakushukuru sana kwa ajili ya wokovu huu. Wengine tulikuwa tunashindwa kwa sababu ya vita ambayo unakutana nayo. Basi unasema nani anaona, basi ni maisha. Kwa hiyo ni maisha yanaenda, siku zinaenda, kwa sababu unajua hapa nitainua vita ambayo sio ya sababu. Kwa hiyo basi nani ananiona sasa? Kwa hiyo ni siku zinaenda, muda mrefu, kwa hiyo mapambano ni makali. Lakini namshukuru Mungu sana kwa ajili ya injili hii, injili ambayo inazidi kutuliza akili, ufahamu, mawazo, mwili na namna nyingi mbaya ambazo tulikuwa tudhani kama Mungu anaweza kusaidia. Kwa leo sasa tuko na ngonjera. Ngonjera ni majibizano ya watu wawili ambayo inaonyesha ni kama hawaelewani, lakini mwisho wanakuja kupatana na kuonyesha kwamba walikuwa ni kitu kimoja, ila lengo lao lilikuwa ni kufikisha ujumbe kwa watu au kwa jamii. Nasimama pale kwenye mic mtumishi.
Chukua hii basi, chukua hii.
Na kwenye ngonjera yetu mimi naigiza kama bibi na huyu ni binti yangu.
Wekage mbali mic sasa ili ya, mic uhakikishe zinaongea kwa kufanana. Kama inaongea sana unaweka mbali kidogo, kama inaongea kidogo unaweka.
Mbele zenu tumekuja tukiwa na furaha nyingi. Mungu amekuwa faraja katika